Relax.
Karibuni kwenye BMTV Television au Baraza Media Television. Najua kama ni zamani sana mashabiki wetu mlikuwa mnatuchunga, it's been a minute au it's been a long, gisi Waingereza wanasemaka. Mlikuwa mshajiuliza maswali mingi sana kituko wapi, me leo mtapata majibu ya maswali ya kwa nini tuliweza kupotea kwa muda mrefu au kwa muda wa miezi kadhaa au mwaka mzima. Tuko hapa hivi na president wa Bajen au president wa BMTV Baraza Media Television. Ataongea kwa kirefu na mie ndajitahidi kuongea naye juu hapa hivi sio interview wala nini, mais tuko tunajadiliana. Okay, tulikuwa pena kwanza tumuulize kwanza president au rais gisi yuko hapa atujibie. Batu bengi walikuwa washasema BMTV Television au Baraza Media Television ilipotea kwa sababu tuliomba au uliomba au bilianza kukushinda au binakuwa kilo, batu waliongeongea sana. Me ndeza penda ke mashabiki au watazamaji wetu uweze kuwaelewesha ni nini hasa ilifanya ke tusionekane.
Okay, yes. Nashukuru kwanza kwa kufafanua pale na kwa kuéclaircir
Relax.
We.
na c'est vrai kulikuwa ma question na mimi watu waliniita wengi wanasema pourquoi ma émission zinalala, hatuonekani, hatufanyi ma activity kama tulikuwa tumefanya, lakini nikutaka kuambia tu watu ya kwamba tulikuwa tunaongeza force, tulikuwa tunaongeza nguvu na kufanya, donc tulikuwa tunafanya amélioration, tunaongeza mitambo yetu, makamera, tunaongeza ma plateau, tunaongeza système zingine za son, so watu wataona tu mambo gisi iko, kuko changement ya mkubwa, na mi nafikiri hivi tumeanza, hakutakuwa kulalisha tena mambo, ni ma interviews zinaanza na mavipindi, donc watu wategemee mambo mengi yanakuja.
Okay.
Na tulikuwa tumejiconcentrer pia kwa mambo ya zaidi sana kwa mambo ya VL Production na aussi mambo ya makamera, 'cause kamera tulikuwa nazo tuko tunataka kuzitumana kwa branch yetu yenye iko branch yetu ingine tumefungua.
Oh, kuko branch nyingine umefungua?
So yes, sasa hii ni makamera mpya ambazo ziko tumetumikisha na watu wataona kabisa ni kuna utofauti wa image.
Okay. Okay, me najua ke watazamaji weko watuangalia wangependa wakuulize hii swali. Ulionekana ukapotea na hizi nyuma explication unaleta au raison unaleta ndio hiyo unatoka kusema sasa hivi. C'est-à-dire que ukitafuta tena uameliore utapotea tena for 2 years au mwaka mzima tena juu au ndio system yako ya kazi ama ituru ke utaanza bi améliorer na mkazi mule mule tunaendelea.
Nafikiri kupotea haitakuwa tena, nafikiri kupotea haitakuwa aussi bon. Tulipata challenge mingi upande wa COVID, ilikuwa ma non rassemblement zilikuwa ziko, hakuna kukutanana aussi bon. Kama kisi nilisema tulikuwa tunajiconcentrer kuongeza equipment, kuongeza vyombo za kazi, kusema ya kwamba tutengeneze mazingira ikuwe sawa, na zaidi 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 tulijiconcentrer vraiment kutafuta equipment, kutafuta vyombo zingine, kamera za mpya, na kujiconcentrer upande wa VL Production because tulikuwa tumeanza na BMTV, Baraza Media TV, lakini tukaongeza sasa service ingine ambayo inaitwa activity ingine inaitwa VL Production.
Okay.
Yes.
Vraiment gisi watu wanakusikia vraiment una promettre vya mingi sana mimi naona.
Sio kupromettre, watu wataona matokeo very soon.
Wataona.
Yes.
Okay, maana una basire.
Yeah.
Okay, nafurahi sana me kuko point yenye uliongelea pale ke tulifungula ingine branch mu Afrique. Niko nasema tulifungula kwa sababu na mimi nakuwa presenter humu mu maison, mais yeye ndio kuna majibu ya kujibia hii maswali juu muweze kuelewa vizuri.
Yes.
Ile point usema ke tulifungula ingine branch mu Afrique tutapagusia après. Mais nilikuwa penda kwanza uepingle kitu kimoja pale vile. Est-ce que tunaweza jua je kunaweza kwa watu wanaweza penda kucomprendre tofauti kati ya Baraza Media TV na bajue tofauti ya VL Production na zile activities za A.E.E wala IA.
Yes.
Relax.
Unaniuliza question ya mzuri ama unaniuliza swali ya bien. Différence gani iko entre BMTV na VL Production na A.E.E.E?
VL Production na AAA wala A.E.E.
Okay. Okay. BMTV ni département yenye iko concentrated sana kufanya ma interviews na ma podcast na ma information, lakini hatuko sana kwa information kutangaza, lakini tuko kufanya ma interviews na sana kwa entertainment.
Okay.
Yani ndio BMTV ile.
Okay.
So kama kuna mtu ni mwimbaji tunamwalika, ni mtu iko mfanya biashara, Donc mjasiriamali, entrepreneur, tunamwalika, anakia, tunamposer ma question juu ya ile kazi yake anafanya. Unaona, mtu kama iko comédien tunamuita. So BMTV inahusika na ile mambo ya kufanya ma interview, ma podcast, donc na ma information, lakini sana kwa entertainment, ma podcast.
Okay, ile njo BMTV.
Na hiyo ndio BMTV.
Okay.
Na VL Production ni activities, ni département yenye inahusika na kukuza vipaji za waimbaji.
Okay.
Yes. Tumejipata ya kwamba kuna vijana wetu, bon, kuna waimbaji tu, sio vijana tu, kuna waimbaji wako natoka Afrika, wako na vipaji, wanaimba, wanacompose manyimbo, na wakifika huku Canada, kama unaelewa situation ya hapa, bon, finance inakuwa un peu compliqué, temps inakuwa un peu coincé. Tunasema ya kwamba hapana, tuwezi acha hizi vipaji za vijana wetu ama watu wetu zipotee, na muziki leo ni kazi. Kuna watu leo wanaishi kwa muziki, anakulisha familia, anasomesha watoto, anatembeza gari nzuri, anaishi maisha ya VIP juu ya muziki. Tukasema ya kwamba no, acha hizi talent zenye ziko mcommunauté, tuzisupport, tuziaccompagner zifike de l'avant, na ndio tukaanzisha ile VL Production. Donc VL Production ni département yenye inahusika na waimbaji, donc kusupport talent zenye ziko mcommunauté kwenda de l'avant. Na hatuchagui, tuna accompagner waimbaji wa secular music na gospel music, yote ni industry ya music.
Yeah, okay. Okay.
Yes, ile A.E.E ni accompagnement entraide espoir. Ile accompagnement entraide espoir ni association communautaire, na ile siitaiongelea sana paske iko na directrice mwenye anaisimamia. Na pourquoi tulianzisha ile, bon, niko parmi ba fondateur. Pourquoi tulianzisha ile accompagnement entraide espoir? Ni kwa sababu baada ya kufika tena huku, kama tunaelewa situation hapa Canada, tumekuja na wamama zetu na wababa zetu wengine ambao wako wazee already, niite hivyo. Hapa Waquébécois wanawaita wa les aînés, nos aînés.
Au washaenda age.
Au ni wababa zetu na wamama zetu, wazazi wetu.
Wazazi wetu.
Kule zamani nyumbani, kule kwetu nyumbani Afrika, watu wakikuwa kwa miaka ya uzee, walikuwa wanakutanisha wanaenda kanisani, wanakia na watoto nyumbani, unaona vitu kama hizo. Lakini hapa watoto wanaendaka shule kwa magarderie, wale wazazi wetu ama wale watate zetu wanabaki manyumbani. So tukajipata ya kwamba mauvivu iko nakuwa mingi, wakibakia na stress inakuwa mingi, wengine wanadevelope magonjwa.
Na stress.
Tukafikiria kwamba activity gani tunaweza anzisha ya kuwa na keep busy wale wazazi wetu, unaona.
Wazee wazee, okay.
So tuseme ni wazee, lakini ni A.E.E ni département kama gisi iko accompagnement entraide espoir, ni département yenye ina include wa les aînés na wa jeune. So wa jeune wenye wako kama miaka 12 hivi, before 12 ans, miaka 12, bo tunawaaccompagner matalent za kucheza mainstrument, za kutengeneza mabeats, za kukua nyuma ya kamera, za kufanya montage video, then ndio wanakuja kusupport kule kwa upande wa VL Production. Na sasa ile A.E.E tukaanzisha ile activité, na tuko na maactivité mingi tunafanya na wao, tunasindikizaga, tulitengeneza nafasi ya kutengeneza tuko na maactivité tunafanyaga na wao, tunatengenezaga masakoshi.
Mushakuwa déjà mu activité.
Yes, ça fait ni miaka 2 sasa tuko na ile association.
Okay. Mais c'est-à-dire que ningependa niongeze tu kitu kimoja pale vile. Zamani sana ke tulikuwa tushaanza tunapita ku BMTV na watu wanatujua. Mais ni mara ya kwanza tunagusia point, si je me trompe pas.
Ndio, ni
Si ni juu ya nini ilikamata muda sana mu tuweze kuiongelea? Juu ni point yenye iko majeur sana. Tuko na watu wengi kabisa washaenda age juu ya kujiintegre na maisha hapa hivi kuna bakuia nguvu.
yes.
Mais hii activité inawasaidia sana tena sana na sana. Mais mimi nashangaa ni juu ya nini ilibeba muda sana après 2 ans ndio unaiongelea sana ku TV.
Nafikiri après 2 ans, c'est vrai, ilianza depuis 2018, presque 2 ans et demi, na tulikuwa tuko préparation kama kisi unajua, bon, bitu yote huku inaomba financement, inaomba fond, na tulikuwa tuko préparation, tunatafuta terrain, tunatafuta ma matériel, na sasa tulifanyikisha kupata matériel.
Okay.
Tulianzaga na activité tukaanza ma activité déjà. Tulianza na activité ya kwanza ya kutengeneza masakoshi.
Tunatengeneza vikapu za mashanga zinatoka matériel zinatoka Chine na zingine zinatoka Afrique.
Okay, mnazitengenezaka zile mavikapu ni juu ya nini?
Na en fait zile mavikapu tunatengeneza kama cadre ya kusema tukeep wale wazazi wetu busy, na haiko wazazi tu, mtu yetu akipendwa wa communauté anakuja ku apprendre, ana apprendre comment tunatengenezaga ile mavitu na ni
Apprendre. Yeah. Mamikeka sa mnapanaga yo bure ama inakuwakaje?
en fait hatupani bure, lakini tuko tunafikiria ya kwamba tuanze tukuwe tunauza, tunaziuza na kwa wamembre tunawapatia. Tukiziuza, tukiziuzisha zitakuwa tusaidia kupata ile ma income ya kusema tusupport toujours ma activités zetu, juu hatuna support yoyote, ni wamembre tu ndio tunakuwa tunafanya ile contribution ya kusema tupate ma matériel ya kitu kama hiyo. Na tuko na activité nyingine pia tumeanzisha, cause kuna wengine walikuwa wanasema no, kushona mavikapu tunaikala chini tunachoka, kama inawezekana tuanze kukuwa na ka atelier, tukuwe na mamashini za kushona.
Okay. Shona, okay.
Na kama hizo picha zinaonyesha hapo, tumeanzisha, tumekuwa tumejitahidi tena wamembre tukafanya ma contribution, tukanunua mamashini kama kisi mnaziona hapo, kukuwa tunashona.
Okay.
Yes.
Vraiment c'est très intéressant.
Yeah.
Na mimi nafurahi sana kusikia vya hivi kabisa.
Na hatufanyi kizuizi kwa mtu yote mwenye angependa kuja kujiintégrer, kukuwa na shona ile masakoshi, kushona manguo, kitu kama hiyo, iko le bienvenu, iko le bienvenu.
Okay, mimi nafurahi sana kwa ile point kisha naongea surtout kwa mama wetu ambao walikuja age au wazee wetu. Kabisa ni vigumu sana utoke fasi yenye uliishi miaka sijui 40 50 ukie mpei ya mupya juu réintégrer biko nguvu sana. Mais kungekuwa ile maactivités za kunyumba zinawafanya zinabaki busy.
Yes.
Ni vya bien sana, mais mimi nashangaa tu juu inabeba miaka 2 juu ukie viseme leo.
Yes.
Vraiment ndio pale kwa mie siyaelewa mzuri, mais ni kitu ya maana sana.
Yes, ile miaka kama kisi nisema hii point singi zama sana eko kuko mtu atakuja kuizungumzia.
Kuko mtu mas okay.
Nafikiri kwanza itakuwa kama ni wewe utampokea, utakuwa utamuinterview kama ni mtu mwingine sijui, ndio directrice wa association.
Tutaifanyia mpango, ndaifanyia mpango.
Yes, yeye ndio iko na mambo mengi atazungumza zaidi zaidi.
Okay.
Na kuko pia kwa hii activities, mwete tutakuwa tunatoka na wale wa wazazi wetu tunaenda kuvisiter na wao ma place, kumazoo, tunatoka en fait tunafanya masorties na wao.
Okay. Bana masorti, okay.
Yes.
Hiyo ni kitu ya maana sana. Nafurahi sana. Mais hapo uliongelea juu ya BMTV na VL Production. Tukapenda tujue eske activités zao zitakuwa tu illimité hapa Canada ama tubategemee worldwide sa vile Afrique. Juu nitaanza kwa Afrique juu ndio kwetu tulitoka.
En fait, yes, unajua wakati tulianzisha mambo ya BMTV, na BMTV inafanya sana ma interview zake kwa Kiswahili. Tumejipata hapa Canada kuna Waswahili wengi already. Kuna watu wa kutoka Burundi, Kenya, Tanzania, Congo.
Kenya, Tanzania, Congo. Yeah.
So Waswahili ni wengi. Tukasema ya kwamba no, hakuna kitengo, hakuna radio, hakuna maison de production yote inakuwa nataka kuzungumzia mambo ya Kiswahili. Tukasema why not hatusianzishe tusianzishe kitu fulani tu cha kukuwa na kutanisha Waswahili pamoja. Na kweli tunamshukuru Mungu, wakati tulianza Waswahili waka appreciate, na hatutakuwa limité hapa, hatutakuwa limité hapa, surtout VL Production. VL Production tutakuwa sana, tutakuwa worldwide, tutakuwa worldwide na very soon tutafungua headquarter yetu ingine Bujumbura, cause kuna equipment iko hapo.
Okay. Okay. BJ.
Yes, kuna equipment iko pale. Tumetumanisha huko na makamera zile kama nilivyozungumza mwanzo, kamera zile tulikuwa tunatumikisha hapa zimeenda huko. So kuna equipment ya kutosha iko déjà kule, kuko maspika, kuko mabattery drum, kuko makamera, ni computer ndio inabaki tupeleke huko na kazi zinaanza.
Okay, mais na kazi zote zitakuwa pitikana Burundi nazo zitakuwa zinaenda ku seme channel ya YouTube ya BMTV ama nabo kule batafungula yao?
Ndio hiyo. En fait, idée iko kubwa, tuko tunapenda kupanua BMTV na VL Production presque kwa nchi zote zinazungumza Kiswahili. Kwani why not, why tulichoose Burundi? Tulichoose Bujumbura cause Bujumbura iko karibu na Congo, iko karibu na Tanzania, iko karibu na Uganda, iko karibu na Kenya.
Uganda.
Cause tuliona tukisema ikuwe Congo, Congo itakuwa mbali kwa watu labda wako Kenya. Tuliona tukitia Tanzania itakuwa labda iko mbali kwa watu wenye wako Uganda. Kusema tutie pale Bujumbura, Bujumbura iko karibu.
na iko pembeni na zile capital city zingine zote ziko pale. Cause right now sasa hii tuko tunazungumza, tuko na wasanii wengine ambao ni wa VL ambao wako huko Afrika. Bon, hatujawafanya kuwa official vile, lakini wako already na very soon tutawatangaza.
Tayari. Okay.
Yes.
Amakuru yenu Burundi. Okay, sawa basi tunafurahi sana gisi tuko kusikiliza na gisi uko unafafanua mambo yote kwa usahihi sana, kwa usahihi sana. Hapa tulikuwa penda tujue BMTV na VL Production itatufanyizia nini au tutegemee nini kuhizo activity zote mbili hii mwaka mzima au hii mwaka wa 2022.
Yeah, nafikiri sisi kama VL Product, kama BMTV na VL Production na tuko na mambo kwanza tuko watu hawajui wale wasanii wako kwa VL Production, na tulikuwa tunafikiria kwamba last year, mwaka jana ndio tulikuwa tunafikiria kwamba tuorganize event evenement moya yenye tutafanya utambulisho wale wasanii wanafanya nyimbo za mzuri. Najua mcommunity yetu mnalala matala za mingi, ni ile tu watu hawajui. So lakini mwa hii 2022, hii 2022 tuko tunatayarisha evenement moya mkubwa ya kutambulisha wale wasanii wetu, 'cause wanafanya, kuna wengine wanaimba kwa gospel na wengine wanafanya kwa secular music, wanafanya secular, na wote tutawatambulisha, lakini itakuwa ni event mbili tofauti. Na pia kuko wasanii wengi hapa Canada, wasanii wengi hapa Canada wenye wanaimba kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa sisi tuna base sana kwa nchi zinazungumza Kiswahili na Kiingereza, na wasanii wengi wako natoka hapo kwenda kufanya kazi zao kule Afrika, na tuko na studio iko hapa, sio vibaya, lakini sisi tumeona ya kwamba bon, kwanza tuwakutanishe wale wasanii. Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri wa gospel na wa secular, wengine wanafanyia wakina Alexi Ottawa, wakina Mama Naomi, wakina Sandrine wako hapa, wakina huyu binti wa Pastor Ngoma,
Sandrine Sandy, okay.
Sandy, yes, wakina wako wengi wenye wako hapa, na malengo ni kusema ya kwamba tuorganize evenement ya mkubwa kwanza na tuinvite wale waartiste wote wanafanya muziki hapa, tuwakutanishe kwanza, tuanze kuona kolabo za hapa Canada kwanza zinafanyika, si ati wanaenda kuimba tu kule Afrika, wanafanya kolabo kule ama wanaimba kule.
Okay.
Tunapendelea kuona pia zile talent zenye ziko hapa zionekane, communauté ione kama mcommunauté tu muko talent. Yes. Ottawa kuna waimbaji wengi wanafanya vizuri, hapa Montreal kuna waimbaji wengi wanafanya vizuri, na hiyo ndio tuna prepare vraiment hii 2022 tuna prepare kuorganiser evenement ya mkubwa itarassemble wale waimbaji wote wenye wanafanya muziki hapa Canada, wa secular na wa gospel.
Okay, eske mi naona tu unataya ha Montreal, unataya na Ottawa, Toronto hakuna, Alberta kote kule, au muko tu limité Ottawa na
No, hatuko limité. Niko na macontact za waimbaji wenye biko Alberta, niko na macontact za waimbaji wenye biko Winnipeg, niko na contact za waimbaji wenye biko USA, na ikiwezekana kuko baadhi ya waimbaji kutoka USA watakuwa hapa, baadhi ya waimbaji kutoka Toronto watakuwa hapa. Kwanza kuna timu yenye iko Toronto tunatumika nayo, ni kama collaboration, timu ya William Yuku, tunafanya en collaboration. En fait ni grand frère yetu, tunafanya naye pamoja, ni mtu alitangulia mwa mambo ya audio, ya visuel, na anakuwa anatushauria mengi, anasema mfanye hivi, mfanye hivi, mambo mengi tunakuwa tuna collaborate na yeye na tunaendelea vizuri. So sio Montreal tu ama Ottawa, pia kuna waimbaji watatoka Toronto, kutoka London, kutoka Alberta, kutoka donc Canada yote tutafanya ile wakina Kazera ujamaa ambaye amefanya wimbo na msanii wa Burundi Big Fizzo, kina ule wote watakuwa kina Kazera, John Amigo, tuko na contact zao wote watakuwa.
Okay, mais sikusikia unataka hata ba musicien wa Afrique bo hamna nabo contact.
Yes. Waartiste wa Afrika tuko tunafikiria, ni plan ambayo tuko nayo labda kwa 2023, 2023. Tunafikiria kwamba wataanza kuja, tutaanza ndio tuko nashughulikia ma documents kwa government. Unajua serikali za wazungu zinaomba kwenda na mambo polepole, Tuko nashughulikia makaratasi, lakini tunaona mambo yanaanza vizuri. Mungu akisaidia 2023 wataanza kuja kufanya makonseri hapa, na wakati msanii anakuja kutoka kufanya konseri hapa, atakuwa na profite kufanya collab na waimbaji wetu hapa na kufanya pia entertainment hapa ama muziki hapa uendelee ku grow up.
Okay.
Yes.
That's really fine.
Yes.
Vraiment batu na yake banafurahi sana kusikia ile kutoka kwako, unabatia espoir ya mingi sana.
Yes.
Vraiment natafuta ke ile vyote tunasema leo hapa tuitie mpratique.
No, objectif yetu yes, nafikiri watu wengi wako naona vitu tunakuwa tunaposte kwa ma Facebook, ma social media zetu, na objectif yetu ni kusema ya kwamba muziki pia hapa upande, muziki upande, na muziki ni kazi sahi, muziki ni kazi.
Batu walikuwa shakuwa na njala yetu mbaya.
Zamani ndio tulikuwa tunaona mtoto akifanya kiapprendre muziki tunasema ah, acha utaharibika, acha ni vuguruga. Hapana. Na muziki tu unahitaji accompagnement. Ukiona jeune ana grow, iko na talent, iko na grow up, tuna support ile talent, tuna muaccompagner ifike de l'avant. Muziki uko unafanya ajira, muziki unafanya watu wanaishi mzuri, muziki unafanya watu wanakimbiza gari za high level. Na muziki sahii vraiment avec mambo ya ma social media market, hizi ma platforms zinauza mamuziki na watu wanafanya makuta, watu wanafanya pesa kwa hizi ma social media.
Ya muziki ni kazi, muziki ni talent, mais ukuwe na ile talent.
Yes. Shida tatizo ningeongeza kidogo pale, tatizo tu si wengine zaidi community yetu ya Waswahili tuko tunatumia ma social media zetu mbaya, especially ma Facebook. Unakutanisha mtu anaenda kwa Facebook anafanya live ya kutaka kumanke mtu mwingine respect, anaongea mtu mwingine vibaya.
Ile pointi tutaongelea kwingine siku, mimi na yake ni pointi ya maana sana.
Yes.
Hatuwezi gusa yuluyulu tu. Yeah.
Lakini social media saa hii ni ajira, ni ajira.
Ni ajira mewi, ile unasema ni kweli.
Yes. Yes.
Hata ule mtu mwanaenda tukanana, tutaiongelea ile pointi yote. Ni ajira tena ni mbaya kama unaitumikisha mubaya. Ile ni pointi ya kabambe ambayo hatuwezi kuanza tuiongelee sasa hivi, tutazama kwa ndani sana. Vraiment nashukuru sana. Sasa mimi nilikuwa penda niulize, mimi naona hapa kuko kidari. Eh? Piano, speaker hapa nyuma yangu.
Yes.
Njoo nini inamaanisha nini?
Yeah, en fait kama si nilisema mwanzo, tulikuwa tumepotea, ni hii maandalizi tulikuwa tuko ndani, na tutaonesha kama gisi watu wanaona hizo picha. Tulikuwa tumetengeneza tengeneza, tuko na ma different plateau, tuko na hii plateau hapo iko reserve juu ya waartiste, waimbaji wa eza wa secular, wa gospel. Hii itakuwa na nafasi yao kwa nakuja kufanyia ma interviews. Tutakuwa tuko na ingine plateau kama gisi watu wanaiona, itakuwa na kuwa ya kufanya mauchambuzi wa mavideo za waimbaji. Cause waimbaji tuko tunafanya mavideo za especially waimbaji wa VL Production wako wanafanya mavideo za quality. Cause tumeinvestiri kwa makamera pesa za kutosha, na tuko na maekipement za kisasa, tuko na makamera drone, tuko na makamera Sony ambazo zinafanya ma quality ya 4K, 6K, 8K. So ni makamera za kisasa, tumeinvesti pia kwa malight. So tuko na ma different plateau. Hii plateau umeona hapa ni plateau itakuwa nafanya analyse ya mavideo. Wakati artist anatoa video yake, tunaifanyia analyse, bon, ilishutiwa wapi, gisi alivala, eski anapendeza ama hapendezi, na ule dada alikuwa bale ba video vixen, scene ilikuwa mkadri ya kusema kuameliore na ku artist waongeze speed mkadri ya kufanya ma video zao. So tuko na hii plateau ingine aussi hapa, hii ni ya kufanya ma podcast, wakati tuna recevoir, wakati tunapokea eza artiste ama mfanyabiashara ama mjasiriamali yoyote, entrepreneur, tuna hii ni plateau ingine atakuwa anakuwa iko na hii plateau ingine ni plateau ya wasage. Bon, tuko na washamuka mu communauté, na hiyo ndio kitu tulikuwa tuna manque. Tulijipata BMTV tunajiconcentre sana année passée, wakati tunaanza ma interview tulijiconcentre tuko sana kwa vijana vijana, lakini wa ene zetu tukawasahau, na ile ni kitu moja tulikuwa tunakosa. Hizi mainchi za wazungu kama zinaendelea wanakuwa wana consider wa eneo wao. Why sisi tunakuwa tunaona wa eneo wetu tunaweka pembeni, na wale ndio wako na vitu mingi za kutusaidia kwa kusema tuendelee kimawazo. Yes. Hii ndio ma plateau tofauti tofauti tumekuwa nazo mkadi ya kusema kwamba tuboreshe kazi zetu. Na tutakuwa na ma presenters wanawake wa mabinti wenye wako wana. Donc mambo itakuwa mazuri, watu wategemee tu vitu vizuri vinakuja.
Unajiita mwanamuziki, unajua kuimba, plateau yenu hii hapa hivi, mtakuwa mnaongelea muziki, unaona unagusa hizi key zote hivi.
Yes.
Unapiga
Ah.
wananitaga like Dube.
Yes.
Okay, yani kabisa mimi naona hii plateau iko mzuri sana kabisa kwa musicien. Na gisi unatoka kuongelea maplateau zote pale vraiment ziko bien.
Eh,
Na mimi nafurahi sana kabisa kukuwa na wewe leo hapa hivi, president wa bajene bwana Thomas Sanka.
yes.
Vraiment una expliquer bien sana, na mimi ningependa tu niongezee pale ke na mie narudia mtani na mimi nilikuwa napotea, oui.
Na wewe ulikuwa umepotea, yes. Lakini unaweza explain na wewe ulipotea juu ya nini?
No, oui, mimi naweza waexpliquer ke mimi nilipotea kwa sababu nilijikuta ke gisi uliongea pale mambo ya COVID, na kisha tena niliingia nilirudia kwa masomo, so nikajikuta ke vraiment ke binakuwa nguvu sana, unaona?
Mm. Mm. Yes.
Mais unaona sasa unaanza masomo vitu inakuwa vinajiseresere, mais nishapima kubiorganiser bien bien. Maanake hivi ndarudia na mie na emission yangu juu ya kuéclaircir. Mimi nakuwaga pale kutoa batu mu ignorance, ndio emission yangu.
Yes.
Inakuwaga pale juu ya kutoa batu mu ignorance.
Na hapo hapo mi ni kupongeze paske hiyo ni challenge nyingine tena bajene yetu ama vijana wetu wa kutoka nyumbani Afrika tuko na kuwa nayo. Mara nyingi tukishafika hapa kwa hizi nchi za wazungu, naona pesa iko, kazi ziko, tunajipata tunasahau masomo. Or mwa hizi nchi bila masomo tutajipataka tunafanya kazi za mishahara ya chini, na hatutaendelea sana. Lakini wakati unafanya kazi unachukua ingine miaka 2 unasema nijiconcentrate na masomo, ile miaka 2 unamaliza masomo unarudia tena kazi, ni vizuri sana. Watu wanapata kamshahara kazuri na unajiseti vizuri, maisha inaendelea.
Ya gisi unasema pale vile ni point ya maana, vraiment nashukuru, mais kurudia kwa masomo ni bien, mais tusitie tu mbicho ya batu bien ke masomo njo kuréussir, non.
Yes. No, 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 no.
Ouais, c'est ça. C'est-à-dire que ko mtu mwingine kama iko na façon yake ya kufanya ke aréussir bila masomo, iko encourager naye.
Lakini mwa hizi nchi masomo inachukua nafasi ya 'cause hakuna kitu yote unaweza fanya hapa kama hauna document yoyote.
No, unaweza fanya biashara.
Sasa utafanya biashara namna gani?
Oui. Ouais, unasema ni point ya maana, unaweza fanya biashara. Biashara iko na masomo wala sio masomo.
Yes, lakini sasa kufanya biashara mwa hizi nchi za wazungu inaomba kuwe na capital ya kutosha.
Mais oui, c'est ça.
Unaona wenzetu community zingine kama Wahindi na community zingine za Walatino na Waitaliano wameendelea 'cause wako na makampuni za kutosha. Wao wanapata kwanza, wako na umoja, wanaweka pesa pamoja. Mbona ni kitu chenye sisi kiko nakuwa kama kinasumbua kidogo kwa kuwa.
Unaona ile point unaongea, balikutana weko wa mingi, wanafanya makampuni, ila ilombi masomo.
Yes. Yes.
Inalomba, oui, masomo ni très important. Utasoma, utakuwa na mapapier nini nini. Mais ile ni papier. Nataka tu niulize watu question moja. Mimi nikikuwa farmer au mtu mweko na shamba, nikikufa ndachia watoto wangu ni shamba. Mimi nikikuwa na madiplôme, niko na ma masters, nikikufa ndachia watoto wangu ni mapapier for nothing. Mais kendeza eleza tu batu hii banaweza mimi naenda shule, oui, kuma specific purpose.
So why umeenda shule sasa? Why umeenda kwa masomo? Juu ukuwe na connaissance.
Nikuwe na oui, nikuwe na connaissance na en plus nijue nikuwe na ile yenye ya kusema ke niko na mabii zangu. Mais kila mtu na mabii zake. Moi j'encourage tout le monde ke mtu mwanapenda enda kwa masomo anaweza enda. Mais siwezi elezea mtu ke masomo ndio utaréussir. Non. Mimi sielezea ke hata watoto wangu mimi nikiwazala leo, siwezi baelezea watoto wangu msome ndio mtaréussir. Juu nasiba alituambiaka.
Yeah. Masomo haiko kuréussir, mais inapatiana direction ya kusema uanze maisha, yes.
Oui. Oui, ya oui, unaweza, oui, c'est ça. Juu hata mwi nchi yetu kwa hapa, sio bebe balisoma sana ndio kuna lare. Ya hata mi bosi wangu huko, bosi wangu mwenye nilikuwa natumika avant nianze nirudie kwa masomo, akusoma sana kupita pale benye alikuwa anaangaje. C'est-à-dire que kupata makuta na masomo nyingine connaissance. Oui, c'est-à-dire que mimi ndeza eleza watu, oui, mnaweza enda kwa masomo, c'est bien, j'encourage. Mais kama kuna façon nyingine unaweza fanya juu gagner upate makuta, ifanye. Ifanye. Kwa watu wenye biko na gagner vie juu tu ya YouTube. Anapita na mtu malifata masters.
Yes.
C'est-à-dire que tusibakie mwaki, ndio kitu kenye tutaongelea mapointi sana. Ni kitu inarudisha hata Afrika nyuma. Juu Afrika tuko na basomi bengi, mais abeko incapable ya kutengeneza tu almet. Na iko na masomo mingi mkichwa. Mais Chinois ya hawezi kupeleka mtoto wake kwa masomo sana. Anakutia kukazi. Hii na hii ukiunganisha itakufanizia tapi unetia mnyumba unauzisha deba. Na watu wakapiga la. Mais ni vitu vile tuta mais ni bien sana vraiment, nilirudia na mie. Narudia vraiment, mais mimi niko pale vile juu ya na energie ya mingi.
Na energie ya mingi.
Ndakuwa na ile sujet yangu toujours juu ya kutoa batu mu ignorance. Na comme d'habitude tuko na mwe mpaka 2100. Nashukuru sana kabisa kisi tuko kwa na mwe na kisi mnaweza kutupokea tena, tuko back to back, hatutapotea tena.
Yes.
Kila mtu asha settle down vitu vyake bien bien, c'est-à-dire que We pull it again.
Yeah.
Yeah.
Kama kitu unatoka kusema yes, tumerudi sisi wote na force na energy yote, na kutakuwa pia mashow, tutakuwa tunafanya close up show za nyumbani. Donc tutakuwa tunaita watu, kuna watu wakuja kwa studio na kutanisha mtu yuko na majukumu, yuko na responsibility, hawezi jideplace. So sisi kama Baraza Media TV tutakuwa na jideplace. Tunaita mtu kama yuko na majukumu tunamfuata nyumbani kwake, tunaongea naye mawili matatu juu ya kujua gisi ya hali ya maisha hapa Canada, kujua eske pale nyumbani kwake kuna vipaji, eske kuna watoto wanaimba.
Okay.
Unaona, kama nilivyosema mwanzo, VL Production iko kwa malengo ya kudevelope vipaji zenye ziko mu communauté, surtout upande wa kuimba. Yes.
Okay. Vraiment, na wewe vijana ni wengi wanaimba, sio tu vijana na watu wakubwa. Na mie sema nisha sauti ishaenda, na nilikuwa naimba zamani sa Fergona. Okay, tunafurahi sana kuwa na mwe kabisa na nafurahi sana kupokea leo.
Yes. Yeah,
Na wewe gisi unafurahi kunipokea leo maana tulipokeana.
tumepokeana, yes. Ulikuwa umepotea bo, tulikuwa tumepotea kidogo lakini yes.
We are back. Yeah, lazima we black again.
Sawa, bo mimi nafikiri tunafika mwisho. Maswali yako imeisha.
We tunafika.
Ilikuwa ni maswali, ilikuwa tunaongea.
Ilikuwa sasa vile maswali tulikuwa tunajadiliana.
Yes.
Kwa sababu ile swali ya kusema kitu tulipotea na mimi nilikuwa naipokea.
So wewe una promise public nini watu wa Canada?
Bon, mimi na ba promise vraiment ni back to back. Mimi niko kia pale vile kufungula vijana, surtout vijana. Kwa sababu vijana ndio wanakuwa wanatengeneza nchi.
Yes.
Ya juu wazee wetu wao washafanya generation yao. Hii generation yetu tuko pale juu ya kutengeneza nchi na kutosha watu bengi mu ignorance. Juu watu bengi beko wanajiretrouver ke beko mu ignorance ya mingi sana, na bana adapter mwa akili yao na wanaanza vivre. Or que ba Faransa wanasemaka l'ignorance tue. Unaona hata Koffi alituelezeaka vraiment kozanga koyeba eza liwa ya ndambo. Kutokujua ni ya niko pale vile na haimaanishi kama mimi najua vyote. C'est-à-dire que na ule mwenye anaweza kuwa na ina idée mbili tatu anakuya tunachangia naye ku plateau. C'est juste ça.
Yes. Yes.
Ouais.
Basi nafikiri tunafika mwisho ama kuna mambo mengine ya kuendelea?
Ah, naona tunafika mwisho.
Unafikiri wasanii watapenda hii plateau
Waone hii kidari, niko na rafiki yangu mmoja hivi ndio jina yake nani? Anapiga sana kidari. Anakuwa anajiita Lucky Dube.
Bon, nafikiri tunafika mwisho, so
Ouais, tunamaliza, nashukuru.
tunamaliza.
We back again.
We back again.
That's it.
Relax.